一
Haya mtazamaji, karibu sana kwenye episode ya tatu. Tamthilia inaitwa Love is Fate.
编剧，编了好多剧
Burudani inaendelea, huo ndio utaratibu wetu. Karibu sana.
意。
Utakuwa unakumbuka katika episode ya tatu basi matukio yaliyojitokeza. Tuliweza kumwona basi binti mdogo Miss Ma baada ya kufika kumwona baba yake, basi kwa bahati mbaya tu alipoteza pete yake ambayo ni pete ya ajabu, pete ambayo ina uwezo wa kumfanya basi kuona mambo yasiyo ya kawaida kuhusu maisha ya watu wengine. Lakini wakati huo huo pia tumeweza kuona basi kijana Xia Yuxing ambaye naye alimwazima basi pete yake mdogo wake ambaye anaitwa Yang Li, kijana ambaye anafanya kazi katika hoteli ya JR. Na basi kijana alipokwenda kukutana na demu wake katika ile hoteli, kwa bahati mbaya ile pete nayo basi ikawa imedondokea katika mkoba wa girlfriend wake ambaye naye anaitwa Miss Sun Shan. Sasa kilichotokea ni kwamba basi kijana Xia Yuxing naye anaitafuta pete yake. Karibu sana, tuendelee katika episode ya tatu. Basi kijana alielekea moja kwa moja mpaka katika hoteli za JR akijifanya yeye ni mgeni na janja janja zake zile, basi hakutaka kuangalia hata CCTV kamera, hata yule basi ambaye ni msaidizi pale ama mhudumu.
嗨，
Basi kijana alikuwa hataki kumtazama moja kwa moja.
是Elvis。
Alipofika basi alimwambia, mimi naitwa Elvis na nimekuja hapa kwa shughuli maalumu, basi pokea, hii ndio business card yangu. Sasa mwanadada akamwambia, tafadhali Mr. Elvis, naomba kitambulisho chako. Maana yake utaratibu ndio huo katika hoteli zote za nyota tano unapokwenda mtazamaji, inabidi utoe kitambulisho. Hizi sio guest house wala lodge.
搞什么？
Basi kijana akabidi aanze kuvunga.
这么长时间，他们
Hivi kwa nini unaniweka hapa nasubiria muda wote wewe jamaa?
多久到？什么？
Mimi nilitegemea kwamba nimetoka safari ndefu, nikishuka tu kwenye ndege na kuja hotelini tayari nimeshaandaliwa chumba. Haya ndo mambo gani sasa? Kwa hiyo ina maana nisubiri tena lisaa lizima hapa mpaka wafanye michakato yao?
你讨厌死了！
先生，
Nisipofanya kile kinachotakiwa ujue kesho utakosa kazi. Binti akaona huyu atakuwa ni bosi mkubwa bila shaka. Akasema, bosi tafadhali uniwe radhi, ngoja tukuandalie chumba chako mara moja ili uende ukapumzike.
艾尔维斯，他身份证
Sasa basi binti alipopiga simu mara moja chumba kikaandaliwa, na iliulizwa ikiwa basi kile chumba ambacho alikuwepo bosi wao ambaye ni Miss Ma kama yupo, basi kama hayupo apewe mteja huyu.
已经为你安。
谢谢啊。
Hatimaye anapatiwa kadi yake. Mara nyingi kadi za namna hii unakuta pale basi umeandikiwa room number, lakini vile vile umewekewa wifi password.
你要请。问题是昨晚入住的马小姐，
Sasa kule nje mtazamaji, unaweza kuona hapa pana watu wawili walikuwa wakizungumza na kijana mmoja alikuwa akitoa ripoti, lakini muoga kweli kweli.
今早要求现在。
Anasema jana inasemekana kwamba Boss Ma alipoteza pete yake katika chumba alichokuwepo. Sasa kuna mteja mmoja yuko huko, lakini bosi anataka kwenda kuitafuta pete yake.
不好意思，
Sasa kijana anaulizwa, vipi, mmeweza kuipata pete yangu?
现在已经有客人，
Kwa kweli bosi, chumba ambacho ulikuwa umefikia jana pana mteja mwingine.
等客人外出
Sasa itakuwa ngumu kidogo kumwambia mteja apishe.
进去。
Sio utaratibu mzuri.
那枚戒指对我很重要，
Hivyo unajua kama hiyo pete ni muhimu kiasi gani kwangu mimi?
入住了，谁能保证之后我还能
Kwa kuwa huyo mteja ndio kwanza ameingia na bado hata hajaanza labda pengine kupoteza muda wake katika chumba hicho.
失去这份？
Hebu ikibidi kama kazi yako umeshindwa, basi tumpatie mtu mwingine. Alipigwa biti kidogo. Lakini wakati huo basi kijana Yang Li alikuwa akiwasiliana na ndugu yake kwa kasimu fulani ambako basi wameweka kitu fulani sikioni ambacho kinamsaidia yeye kusikilizana na mwenzie kule nje. Sasa kutafuta tafuta akapata pete.
你怎么把我的？
Akasema, ai, inakuwaje pete yangu nimeipata lakini mbona imegeuka imekuwa tena ndogo? Basi baada ya muda mfupi mtazamaji, Miss Ma akawa sasa ameelekea moja kwa moja katika chumba ambacho alikuwa amefikia jana yake. Sasa anafika pale anakutana na kijana ambaye kwanza si kwa mara, yani si mara yake ya kwanza kuonana naye.
运还真是没过去。
Basi binti akasema, hakika mimi si mwenye bahati, yani nakutana na wewe tena.
好歹也是共过患难的人呐。
Pamoja na magumu yote tuliyopitia mimi na wewe, kweli unakumbuka kwamba nilikusaidia sana, leo unashindwa hata kunisalimia vizuri.
那你刚
Sasa jamaa alikuwa kidogo hajui huyu binti ndio bosi katika hii hoteli.
Anasema nimekuja hapa kutafuta pete yangu. Binti anamwambia hiyo ni pete yangu. Sasa kule nje yule kijana mwenzie ambaye ndio mdogo wake anaitwa Yang Li alikuwa naye akimsemesha katika simu ya mkononi. Kwa hiyo wanazungumza kwa staili hiyo.
房间丢了戒指，你说这？
Wewe umesema umepoteza pete yako. Sasa wewe unawezaje kuthibitisha kama hii pete ni ya kwako? Anamwambia hivi, unaweza kudhani labda pengine ukiniambia tu vitu ovyo ovyo nitakuamini?
我才刚刚搬出去，我发现戒指不，
Basi ilibidi Miss Ma kumuelezea kwamba jana usiku mimi nililala katika hiki chumba na kwa bahati mbaya basi wakati naondoka asubuhi basi pete yangu ilikuwa nimeipoteza, nimeiacha kwa bahati mbaya.
事情要做。
Naomba tafadhali nirudishie hiyo pete haraka kabla sijaita polisi.
这位小哥哥，
Hebu njoo wewe kijana, eh? Hebu nikuulize wewe ukinitazama mimi unanionaje?
后我房间，
Ndio kusema mimi ndio mteja mgeni, halafu sasa hivi tena natakiwa niondoke hapa ndani au unamaanisha kitu gani? Eh?
你看，
Sasa hata kijana alishindwa kuelewa huyu jamaa ana masiara mengi sana.
我听您的意思，
Hivi kaka, unajisikia jinsi unavyozungumza kweli?
喂，怎么？
Najisikia ninavyozungumza. Wewe unataka nizungumze vipi? Mbona sikuelewi?
很好，那我就只能报警了。
马小姐，
Basi Miss Ma akamwambia ikiwa huwezi kunirudishia pete yangu itabidi tumuite polisi. Sasa kule nje unaambiwa Yang Li akaanza kusikia habari tena za polisi. Anaogopa kwa sababu kaka yake akikamatwa amedanganya jina, yeye anajifanya ni Elvis. Na Elvis ni jina la bosi wa hiyo hoteli, mtu mmoja ambaye ni director kwenye mambo ya masoko na mambo ya mauzo.
上次落到我包里，
Itakuwaje? Itakuwa kesi kubwa. Lakini upande huu basi Mrs. Sun Shian akawa amerudisha pete ile ambayo basi ilikuwa imedondoka kwenye mkoba wake.
冒充那个艾维斯，这么，
Sasa sijui itakuwaje. Unajua kakaangu alijua labda ile pete pengine itakuwa imebaki katika kile chumba, ndo anaitafuta.
对吧？啊？
Huku ndani napo basi Xia Yuxing anapambana na Miss Ma katika kuthibitisha ikiwa ile pete ni ya kwake ama la. Binti akamwambia ni pete ambayo niliachiwa na mama yangu.
我也不想跟你说那么多了，请你马上把戒指还给我，我可以不追究。
Sasa tafadhali kaka, naomba basi niurejeshe hiyo pete haraka kwa sababu naona muda wangu unazidi tu kwenda. Tatizo ni nini?
再珍贵的东西也会有它丢失的几率吧？
Hiki ndio kitu cha thamani kuliko vyote katika maisha yangu na siwezi kuthubutu kuipoteza.
你干嘛？
Wewe unafanya nini? Mara kidogo akamkamata binti mkono. Si umesema ni ya kwako, ngoja nikuvalishe nione.
看到了没有？刚刚好。
Sasa binti anamwambia si unaona wewe mwenyewe eh? Nimeivaa, si unaona imenitoshea kabisa vizuri kwenye kidole.
为什么忽然心？
Moyoni binti akiwa basi anajiongelea na kijana naye anajiongelea kivyake kivyake. Anasema mbona moyo wangu unaenda mbio sana kila nikikutana na huyu binti. Tatizo ni kitu gani?
我要再试试。
Binti naye anasema hivyo hivyo, mbona moyo wangu unakuwa unapata kama tulizo fulani nikimgusa huyu jamaa. Hebu ngoja nijaribu kumgusa tena.
我可从来不打女人，你可别逼我，别的。
Sasa jamaa anasema mimi usije ukanishika tena. Unajua mimi sijapiga wanawake siku nyingi eh. Usije ukanipa kesi hapa. Kidogo akaja mtu mwingine pale ndani.
如果
Huyu si mwingine basi ni kijana Yang Li ambaye anafanya kazi katika hii hoteli. Moja kwa moja basi alimwekea pete katika mfuko wake wa jeans.
我告诉你啊，
Binti alikimbia haraka akamshika mkono.
坚决抵制公然提倡良乡妇男。你，
Sasa wakati jamaa anaongea sana kama cherehani, binti anajishangaa. Sasa akaanza kupima, mbona nikimshika huyu jamaa hakuna chochote kile ambacho sasa hivi naona kwake. Alijaribu kumshika kijana mwingine ambaye basi ni kijana mfanyikazi wake pale katika hoteli, na aliweza kuona mambo kadhaa kuhusiana na maisha yake, ya kwamba kijana huyu amekuwa akipitia maisha magumu sana ya kudhalilishwa, wanaita bullying. Kila anapopita mitaani basi watu wanamdai pesa na huwa anaambulia vibano si vya kawaida. Sasa muda ule ule akaja jamaa mmoja anaitwa Mr. Zhao. Huyu anaitwa Mr. Zhao. Huyu basi ndo mkurugenzi wa masoko na mambo ya mauzo. Sasa amekuja na Elvis halisi. Huyo ndio Elvis sasa.
你这个骗子！我说你怎么没气质、没品位、没格调啊？
Basi Mr. Elvis alipokuja alianza kulalamika. Nimeenda mapokezi, nimeambiwa kuna mtu amejitambulisha kwa jina langu eh?
哎呀，
Hebu nikuulize kijana, unawezaje kuthubutu kujitambulisha kwa majina yangu? Wewe ni Elvis wewe eh? Kwa nini unatumia jina langu vibaya?
你说我喽？你看，
Hivi ukinitazama mimi naonekana kama mtu mwenye shida sana eh? Kwa nini nijitambulisha kwa jina lako? Hebu nikuulize, una matatizo gani wewe?
你，
Sasa wamekutana watu wawili ambao ni vituko, yani wanapenda mambo ya vituko vituko.
我现在我在你们
Hebu nikuambie, Hivi kwa nini mambo kama haya yanajitokeza?
安静，
Sasa anamuuliza Mr. Zhao, eh? Kwa hiyo mimi ndo nastahili kupitia mambo kama haya? Unajua haujanipokea vizuri.
气死我了！
Mr. Zhao maskini ya Mungu alijitetea kwamba basi ikiwezekana hebu tumuite polisi mara moja.
Lakini Miss Ma akasema hapana, hakuna haja ya mambo ya kuita polisi hapa.
他是真正的酒店体验师，是我请来的。
Alimtetea bwana mkubwa Sha Yuxing akisema kwamba kweli huyu ni mkaguzi na amekuja hapa baada ya mwaliko wangu mimi mwenyewe.
是清楚客。现在，
Naomba haya mambo tuyamalize hapa hapa.
我想，咱们这样，
Sidhani kama tunahitaji kufika mbali. Tafadhali sana.
赵总，
吴大律师，您怎么来了？我这么点小事儿。
Basi wakiwa wanazungumza hapo, alikuja yule anaitwa wakili, ni lawyer, wakili wa kampuni I mean ya hoteli hii basi anaitwa Mr.
你 听说了吧？
Wu. Akasema jamani, nimekuja hapa mara moja kwa ajili ya kumfuata Boss Ma, maana yake mzee wake alimwachia mirathi.
的千金，我就是说他是
Mirathi hii ni ya kuisimamia hoteli hii, sasa yeye ndo bosi wetu kwa sasa.
赵清风赵总，
Kwa ufupi tu Miss Ma huyu unayemwona hapa anaitwa Mr.
一 直由他。
Zao, na yeye kwa sasa ndo anatusaidia katika mambo ya kusimamia masoko na mambo ya mauzo.
您好。
Ah, habari yako samani.
您好。
Ah, habari yako. Binti alimsalimia lakini hakutaka kumshika mkono. Unajua ile hali ya kuona vitu inamchanganya sana. Bado hajajua vizuri kuzitumia zile nguvu za kuona mambo mbalimbali kuhusiana na maisha ya watu wengine. Basi kama unavyoona maisha, mtazamaji, ni kutafuta. Inapofika majira ya jioni, kijana Sha Yuxing ambaye basi alitokea huko Thailand, sasa hivi basi analazimika inapofika majira ya jioni huwa anajichanganya pale Gongo la Mboto sokoni, kituo cha mabasi, anapika kila anachoweza ili mradi kuhakikisha anapata wateja wa kutosha. Bwana mdogo kwa sasa anadaiwa kodi ya nyumba na hajui jinsi gani atailipa, ukizingatia hana kazi nyingine. Ni baada ya kupoteza kazi yake ya kuendesha taksi. Basi mdogo wake ambaye anaitwa Yang Li pamoja na shemeji yake ambaye anaitwa Miss Sun Shang, basi alikwenda kumtembelea na kijana anakwenda kuwahudumia chakula.
有没有长进？哎，没事吧你？
We vipi, mbona unakoakoa kimyeyusho? Vipi, tatizo nini?
好吃，夏哥。
是吧？
Sasa wakiwa wanazungumza, binti anamwambia da, hata hivyo chakula kimekolea viungo, ni kizuri sana. Kwa muda mrefu sana sijakula chakula kizuri namna hii shemeji yangu.
累不累啊？
Sasa nikuulize, hauchoki? Kila siku unafanya kazi zaidi ya moja, wewe unajisikiaje mwili wako? Si unachoka sana?
还有我的养父要照顾，不是？
Sasa itakuwaje kama ikiwa basi nahitaji pia kumsaidia baba yangu wa kunilea?
哎，哥，
Oya, sha, sasa inakuwaje?
这个新来的小马总到底什么情况？
Ni nini kinaendelea kati yako wewe pamoja na yule Miss Ma?
我哪知道？我还想问你呢。哎，你说说你小马总啊。
Basi akamwambia mimi siwezi kusema kuna kitu kinachoendelea isipokuwa kila ninapokutana naye, yani najikuta kuna mambo yanayoendelea.
那是老交情的。
Unajua hii sio mara yangu ya kwanza kukutana naye. Nilikutana naye Thailand, tena nilimuendesha kwenye taksi na yeye ndo chanzo cha mimi kufukuzwa kazi.
我们俩还在海边待了一夜。哟，
Sasa nawahadithia, anasema siku ya kwanza nilipata muda mwingi sana wa kuwa naye na tulifanya mambo mengi sana, tulikwenda mpaka katika ziwa.
我直接被出租车公司他们给我炒鱿鱼了，简直就是一颗扫把星。
Sasa akiwa anazungumza namna hii, kijana alikuwa ana hasira kwelikweli, kwa sababu mara kwa mara unapokutana
她是老马总的亲生女儿。
anajikuta kwamba kuna mambo mengi sana ambayo analazimika kuyafanya.
你说，
Lakini shemeji yake alimwambia, sasa shemeji, ikiwa ndio hivyo itakuwaje sasa?
二代，我有一个一模，
Alimwambia sio itakuwaje, yani mimi nimekutana naye na ndio maana unaona namzoea haraka haraka, simuogopi hata kidogo.
一样的戒指。
Kwa hiyo sasa unataka kwenda kuomba kazi, labda pengine anaweza akakupatia.
是真的。哎，你说，
Huyu naye anadhani atapata kazi kirahisi rahisi. Kazi ni ngumu huku eti, sio kama Thailand.
你当拍韩剧呢？
We naye mbona unamkatisha kakako tamaa?
你们俩要是再这么胡言乱，
Ah, si kwamba ananikatisha tamaa. Hata hivyo mimi naenda kuomba kazi pale. Mimi sio mtu wa kuchagua kazi hata kidogo.
来喝酒。
夏哥，我这次来
嗯，
Sasa shemeji, kuna jambo muhimu sana nataka nikueleze. Akamwambia shemeji, kitu gani?
说要
Unajua hata mimi nafanya kazi JR, eh? Sasa bosi wetu yule bana, sasa hivi kulingana na mazingira ya hoteli anatafuta msaidizi. Unaonaje ukijaribu kupeleka CV yako?
我不死我也得脱层皮我。
Ah, naweza nikapeleka CV mambo yakawa mabaya zaidi ujue.
你也不能跟钱过不去，
Sasa wewe na wewe unajua kabisa huna hata pesa ya kulipia kodi, unataka ukae bila kazi alafu itakuwaje?
装什么装？
Wewe acha kujifanya uko sawa bwana.
这就没意思了，
Sasa na wewe mpaka uongee shemeji asikie.
太伤感情了吧？
Unajua inaniumiza sana akili nikifikiria sina pesa alafu naongea vitu hapa mbele ya shemeji yangu.
我跟到 位了啊，自己
Puuzi kabisa, unaropoka tu. Sasa kuna haja gani mpaka unipige kaka?
喝去。
Haya, tule chakula basi.
来 来来，
Waligonga cheers na basi walitupa shida chini na kunyanyua mikono juu. Maisha yanaendelea mtazamaji. Ndio inaitwa Love Fate. Ni tamu kweli kweli. Tazama sasa, kijana basi akiwa amejituliza zake aliwaza kuipeleka CV ofisini kwa boss Ma.
大面试。
Inakuwaje tena mimi na wewe tunapata kuonana? Haya, CV yako iko wapi?
简历这种东西，
Sasa watu wengi tu wataleta CV. Mimi naona si vyema kuleta CV. Muhimu ni mimi. Kama una jambo lolote niulize.
我不会把你赶。
Hivi nini ambacho kinakufanya udhani kwamba njia uliyoitumia ni sahihi?
你们酒店虽然我只来了一次，
Nataka tu nikuambie nimekuja katika hoteli yako kwa mara ya kwanza, lakini nimebaini kuna matatizo mengi sana.
你 们酒店可以，
Hii hoteli watu wanaingia na kutoka ovyo ovyo. Hilo ni tatizo la kwanza.
你们酒
La pili, makapeti ya hoteli yamechakaa.
为止，
Na inaonyesha wazi basi kama makapeti yamechakaa na yasafishwi vizuri, watu wa usafi hawashughuliki inavyotakiwa.
这是店客房部铺。
Sasa watu wa housekeeping kama hawawezi pia kufanya kazi inayotakiwa, wao nadhani kwa kwenye vyumba itakuwaje?
如果客
Jambo la tatu ni kwamba basi nadhani mnapoteza kitu cha thamani kwa sababu ya jinsi ambavyo mnawaangalia au kuwapokea wateja wenu pindi wanapofika hapa hotelini.
简单粗，这
Mimi pia ulinipokea ovyo ovyo.
也
Hiyo inaonyesha basi upande wa mahusiano, anasema afisa mahusiano katika hoteli hii ama wanaita Kiingereza public relation officer, hafanyi kazi yake inavyotakiwa.
不出2个月的行不行？
Sasa wewe niamini mimi, ukiniajiri hapa, kitu cha kwanza nitaanza kutatua kwanza hayo matatizo.
你相不相信？
Sasa huyo binti Miss Ma akamuuliza, sasa kwa hiyo wewe unaamini kwamba mimi nitakuajiri wewe? Na unaamini kwamba ni kweli kwamba utaweza kufanya utatuzi wa matatizo hapa ndani ya muda mfupi? Akamwambia, unaonaje labda pengine tukiweza kukubaliana jambo moja?
的 时间，先是我帮你解决酒店问题。
Nipe miezi miwili. Mimi ndani ya miezi miwili tu nitakusaidia kupata ufumbuzi wa kila kitu.
哦，对了，你
Alafu hivi jina lako nani?
好，夏雨欣，
Akamwambia mimi naitwa Sha Yuxing. Akasema, ah, Sha Yuxing sio?
那
Ah, basi sawa. Karibu sana katika mahakama hii ya kuwahukumu watu vifo. Ah, akasema hakuna tatizo, nimekaribia.
有个条件，
Lakini sasa uniahidi jambo moja. Basi waliendelea kuzungumza namna hiyo. Sasa tunarudi kwa Mr. Zhao tena kwa mara nyingine. Mr. Zhao tunaona anazungumza na jamaa mmoja anaitwa Mr.
冒出来了臭鸭。
Song. Anasema sasa mbona mipango yetu inakwenda vibaya?
我哪知道？
Hata mimi sielewi inakuwaje.
这么点小事还用问？
Sasa usiniulize kuhusiana na hayo mambo bwana.
不 知道怎么办吗？
Kwamba wewe umepanga kufanya nini?
您一直按照剧本在。
Mambo yetu yalikuwa yanaenda vizuri kabisa kama script inavyoelekeza. Sasa unafikiri nini itakavyokuwa? Sasa kama mipango yetu inataka kuvurugika itakuwaje?
出了这么大的事儿。
Unajua hili ni jambo kubwa sana lilikuwa linaelekea kutokea.
您放心，酒店。
Sasa mzee amepata mtu wa kumpa mirathi, hoteli imepata msaidizi. Ah, labda tumtupie mtu zigo, labda Guoyu.
不过，
Tumtupie Guoyu zigo ili kusudi na yeye asimamishwe au apewe lawama kwamba yeye ndo anahusika.
大概就是最短命的代理总经理了。
Nafikiri itakuwa hivyo. Au labda saizi wanaweza wakanichagua mimi kuwa tu labda pengine general manager kwa muda. Wewe fanya linalowezekana. Sasa utakumbuka huyo Mr. Song ndio yule ambaye alikuwa akizungumza basi na baba yake na Miss Ma. Mara ya mwisho yule mzee alikuwa akimueleza vitu fulani, huyu Mr. Song alikuwa akimueleza vitu fulani na mzee ndo hali yake ikabadilika moyo, sijui ulifanyaje maskini.
不用你怎么办？
Yule Mr. Song anaonekana si mtu mzuri. Sasa mtu na ndugu yake wakaanza kuambiana, mdogo wake ndio huyo sasa Yang Li anaanza kumwambia kaka mtu, wewe unaenda kuahidi ukipewa kazi ndani ya miezi miwili utatatua kila kitu, utaweza? Akamwambia nina siri, ngoja nikuelezee kwa sikioni.
现在这儿的状况很不好，还要
Basi mkutano wa bodi uliitishwa mara moja na new chairman of the board. Huyu ndo mwenyekiti mwanamke mpya katika hoteli hii.
会起来。
Aliitwa mbele za wale basi ambao ni wafanyikazi wake wote. Watu walikuwa wameandika barua zao, wanaona ni bora kuacha kazi.
而
Na alioanza basi kuzungumza alikuwa ni Mr. Zhao ambaye ni mkuu wa mauzo na masoko.
加霜。
Basi binti aliwasikiliza akasema, nimesikiliza kero zenu.
酒店的老员工来说，
Ninajua kuna vitu vingi vya kizamani vilikuwa vikiendelea katika hoteli hii.
为 酒店雪中。
Sasa hebu niwaulize, mngependa niwasaidie kwenye lipi zaidi? Alipouliza kupata ushirikiano, kila mtu alinyamaza. Wakati huo basi kila mmoja alikuwa ameshapeleka barua yake ya kuacha kazi. Alipotazama zile barua aligundua kwamba basi majina ya zile barua kila mtu aliyeketi mezani hapo alikuwa ameandika barua.
哎，除了
Akasema, lakini ukiacha Gao Yushin, Mr.
总监丁麦，有房务部
Ding Mai pamoja na Zundan, nafikiri nyinyi wengine ukiwemo na wewe Guoyu, ambaye basi unahusika kwenye upande wa mambo ya uchumi.
都要辞职。
Naona wengine wote mlioomba kuacha kazi mimi nimewakubalia. Watu wakaanza kuinamisha vichwa chini. Tumeandika barua za kuacha kazi, hatubembelezwi. Binti kubembeleza mtu unaambiwa pale pale. Akasema kama ikiwa mmeamua kuacha kazi, haya basi mnaruhusiwa. Anasema nimekubali ombi lenu, nimepokea barua zenu za kuacha kazi. Sasa tunakuja moja kwa moja mpaka kwa Elvis ambaye naye pia ni mtu anayetoka katika kitengo maalumu, kitengo muhimu sana, kitengo nyeti kabisa kinachohusisha masuala ya kiuchumi pia ndani ya hoteli.
是你啊？
Ah, ni wewe tena, si ndio?
冒充还不够吗？
Wewe vipi? Ni kitu gani kinachokufanya unaingia hapa bila kupiga hodi? Kwa mara nyingine tena baada ya kutumia jina langu unakuja ovyo ovyo ndani hapa eh?
都可以。
Sasa una nia njema kweli na mimi? Sasa Shai Ushinga akamwambia keti chini kwanza bosi.
酒店现在，
Basi huku ni kiti moto, naambiwa kikao kimekuwa cha moto kweli kweli. Unajua bosi, sasa hivi sasa huyu ni Mr.
但是
Zhao anaongea.
被人冒名，
Anasema sasa hivi tumekuwa tukipitia kipindi kigumu, mishahara inachelewa na biashara haziendi vizuri. Sasa mimi nafikiri Elvis yeye anajua kila kitu kinachoendelea.
我们
Kama ikiwa basi hatutaweza kuchukua hatua za haraka,
感谢赵总的提醒。
nafikiri tutaenda kubaya. Binti akasema mimi nimewasikia wote mlichosema kuhusiana na Elvis.
这件事情，如果
Mbona ghafla mnaanza kumzungumzia?
只是一个普通的
Mimi ndio kwanza basi nimeingia katika hoteli baada ya kukabidhiwa madaraka. Pana mengi ambayo bila shaka yatakuwa yaliwakwaza kutokana na hali ambayo imekuwa ikiendelea. Sasa Mr.
公关部，就是要告诉你的老板说，L
Zhao, mimi sidhani kama ni vyema basi ikiwa nyinyi wote ikiwemo na wewe pia unayetarajiwa kwamba ungekuwa ni kiongozi mzuri uje hapa ukiongoza jopo lote hili kuonesha hata wewe kwamba umechoka.
我的话，
Kama ingekuwa kuna muda ambao nimepewa kufanya vitu vingi hapa halafu mambo hayajawa mazuri, mimi nafikiri ingekuwa vizuri kunilaumu. Mnaonaje mkinipa muda zaidi?
那么跟这件事情所有相，
Ikiwa Elvis ameamua yeye hatoacha kazi, kwa nini nyinyi wengine muamue kutupa lawama kwenye hoteli na muamue kuacha kazi?
我立马走人。
Nipeni miezi miwili, ikiwa nitashindwa basi mimi mwenyewe nitaamua kulibwaga zigo.
可以啊，
Hamna shida.
您能
Kama utaweza basi kupata ufumbuzi wa matatizo yetu, wewe endelea tu.
我处理不
Kama unaweza kuyafanya mambo yote yaweze kufanya kazi inavyotakiwa, wewe endelea.
想死吗？
Wewe unataka kufa?
不想，
Hapana.
想红吗？
Unataka kuwa maarufu?
想，
是想死了再红。
Ndio. Ah, sasa unataka kufa kwanza ndio uwe maarufu au unataka kipi kitangulie? Hawa wawili wanapenda comedy comedy sana. Sasa wanapenda kutaniana.
啊？
Akamvuta kwanza Mr. Elvis.
好好好，
Acha bwana wewe, usifanye hivyo.
我都照做了。
Hebu niambie chochote mimi nitafanya tu.
是 我冒充你，
Sasa usijisifie sana kwamba mimi nilijifanya ni wewe eh?
文笔烂的北极都。
Nataka sasa nikwambie usije ukanichafulia jina, kuambia watu eti mimi nimejifanya ni wewe. Nijifanye ni wewe ili weje?
混口饭吃。
Basi wewe fanya vyovyote tu ili mradi maisha yako yaende mkubwa.
你给照片给删删了。
那倒是，
Hebu kwanza tufute zile picha ambazo ulikuwa umenipiga bosi tafadhali.
你不是想整死这？
Unataka hii hoteli ifungwe?
哟，
Akasema kitu gani? Wewe usijifanye mpumbavu hujanisikia hapa. Haya, hebu geukia kwenye kompyuta yako eh.
我说一句，
Fungua hapo, fungua sehemu ya kuandika hapo, nitakwambia kila kitu. Fanya haraka.
那个。
Bosi vipi tena, mbona sikuelewi? Hutaki kukubaliana na mimi? Ngoja niposti zile picha.
等同意。
Basi alikubali haraka haraka. Naandika, naandika, naandika.
马小姐
Alielekezwa cha kuandika.
贵典雅
Ndipo upande huu basi tunaona sekretari alisoma kilichokuwa kimeandikwa na Elvis na kupostiwa katika mitandao.
了，今儿
Alisema nashukuru sana huyu bosi wetu mpya ambaye basi hivi sasa anaendesha hoteli.
便利，
Alinipokea vizuri sana baada ya kujua mimi ni mtu ninayehusika katika eneo au idara nyeti.
星级的酒店。
Na kwa uzoefu wangu katika hoteli za nyota 5, hakika huyu mama ana uzoefu wa kutosha na hii imenifanya nijisikie vizuri sana kuwa chini yake.
下面说。
Elvis 的长微博，
Miss Ma akasema mmeona ujumbe ulioandikwa na Elvis, si ndio?
我多少时间？
Katika kipindi hiki ambacho hoteli inakwenda vibaya, sio muda mrefu mtaona jinsi gani ujumbe huu utakuwa maarufu katika mitandao ya kijamii.
经济危机之年，
Najua ya kuwa tuko katika mwaka ambao tunapitia wakati mgumu kiuchumi.
各位真的觉得
Sasa nyinyi nyote mnadhani kwamba hata kama mkiondoka mkaacha kazi hapa katika hoteli za JR, hicho ndo ambacho kitafanya hoteli hii ibadilike.
会有更好的发？我看未，我相信在座的各位，
Mimi ninaamini nyinyi wote mko hapa na mnaguswa kwa namna moja au nyingine na hoteli hii ya JR.
天
Hii ni hoteli ambayo imewapeni maisha kwa miaka mingi, mmefanya kazi ngumu kwa muda mrefu.
他遇到了困难，
Na Na leo basi naamini tutakuwa tunaelekea ukingoni katika kumaliza magumu tuliyoyapitia.
如果有谁真的想要走的话，
Lakini nasisitiza, ikiwa basi wote bado mnasisitiza kuondoka, basi sintawazuia.
今天一时冲动，
Lakini nataka niwaambie jambo moja.
对 我这个空降董事长的不信任。
Kama ikiwa basi mmeamua kufanya maamuzi haya kwa kuwa mnajua mmepata bosi mpya na ni mwanamke, mimi nadhani muondoe shaka kwamba labda pengine sitoweza kuisimamia hoteli. Miss Tang, Mr. Zhao, nafikiri nyinyi wawili nimekuwa nikiwaamini sana na ninaamini kwamba mnaichukulia biashara ya hoteli hii kama kitu chenu
我相信二级考
刚才说，
wenyewe. Sasa bosi, ukianza kutuambia mambo kama hayo,
那总得有个时间吧？
Haya basi, labda tukupe huo muda wa miezi 2 kama ulivyosema. Binti ilibidi akae, yani amepewa hoteli katika kipindi ambacho mambo ni magumu kweli kweli. Akasema mimi nafikiri no, tusifanye miezi 2, nipeni miezi 3.
如果在这期间就
Katika kipindi hiki, wakati huu hoteli iko katika wakati mgumu, lakini katika kipindi hichi chote basi kigumu, nitajitahidi kufanya mambo yabadilike. Haya mtazamaji, tutakwenda kwenye episode ya 4. Hivi unataka nini tena eh? Hapa unazipata tamthilia zikionekana HD vizuri kama hivi. Hebu niambie ni DJ gani ama wapi ambapo utapata picha zinaonekana HD namna hii? Zinasikika kwa msikiko mzuri, sauti iko safi, mambo yako vizuri na zinatafsiriwa vizuri kwa ufasaha kwa lugha ya Kiswahili. Hebu salia hapa, endelea kutazama mpaka tunafika tamati. Hiyo ilikuwa ni episode ya 3, tunaelekea kwenye episode ya 4. Tamthilia inaitwa Love is Fate. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Nenda kwenye YouTube channel pia tafuta jina hilo na utanipata pia nikipatikana huko katika YouTube channel. Nenda subscribe, gusa alama ya kengele, tazama tamthilia mbalimbali zilizomo mule, weka comment yako pia. Lakini humu pia basi huwa na unguruma nikidondosha au kuporomosha burudani ya nguvu.
抱歉，
Basi ikiwa unapata kuenjoy kile ninachofanya, hebu dondosha pale comment yako tafadhali.
您的这些资
Lakini hakikisha pia unaweka comment yako hapo chini, alafu hakikisha pia una like, kucomment pamoja na kushare. Tuko pamoja, tutakutana kwenye episode ya 4 mtazamaji.